Mbili. Mtazamaji, Kenya inaelekea kushuhudia msimu wa sita bila mvua. Hayo ni kulingana na idara ya utabiri wa hali ya hewa. Taarifa zaidi zinasema kwamba ni sehemu ndogo tu ya taifa hili ambayo itapokea mvua ya kawaida, huku maeneo mengi yakishuhudia viwango vya chini vya mvua. Mvua hii inatarajiwa kuanza kunyesha baada ya wiki 2, na kama anavyoarifu Brenda Wanga ni kwamba baadhi ya maeneo ambayo yatapokea mvua chini ya wastani ni yale yanayojulikana kwa kilimo, ila afueni ni kwamba mvua hiyo itatosha iwapo wakulima watapanda mimea inayokuwa kwa haraka.
Taarifa kutoka idara ya utabiri wa hali ya hewa kuhusu msimu wa mvua siyo ya kuridhisha. Mvua inayotarajiwa kunyesha kati ya mwezi huu wa Machi hadi Mei haitoshi, huku ikizingatiwa kuwa taifa limekosa mvua kwa muda mrefu.
Going by the analysis that we have done, does not promise a lot of rainfall. Number one, there may be some delay, and number two, there may be gaps. Once we get the onset, there may be gaps where you have long periods of no rainfall, even though the onset will have already been observed. We see a situation where most places may receive less than that average.
Kulingana na idara hiyo ya utabiri wa hali ya hewa, ni maeneo matatu tu, yaani Marsabit, Kajiado na mashariki mwa Narok ambayo yatashuhudia mvua ya kawaida katika muda huo. Maeneo mengine kama vile Trans Nzoia, Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet, Pokot Magharibi, maeneo mengi ya magharibi mwa nchi, Kericho na maeneo kadhaa ya Narok na Turkana Magharibi yatapata viwango vya chini vya mvua, huku maeneo yaliyosalia kama vile Nairobi, maeneo ya kati na Mlima Kenya pamoja na kaunti za kaskazini mashariki na mashariki pamoja na pwani yakipata mvua kidogo sana.
Even in terms of farming and other uses of the main product of rainfall, there should be enough, but the story is about depressed rainfall over most parts of the country.
Hali hii itaendelea hadi mwezi Juni. Viwango hivyo vya chini vya mvua ni changamoto kubwa hasa katika sekta ya kilimo na suala la chakula cha kutosha nchini, jambo ambalo litasababisha wakulima kutovuna chakula cha kutosha, kuongezeka kwa bei ya chakula na hata baadhi ya Wakenya kutopata chakula. Viwango vya chini vya mvua pia ni changamoto kwa sekta ya mifugo.
Currently, 4.4 million Kenyans are in dire need of food, a number that's likely to rise in the coming months. In order to manage climate risks, decision makers must understand the risks well and be able to anticipate them.
Na katika maeneo ambayo yatapata mvua ya kawaida, idara ya utabiri wa hali ya hewa inaonya kuwa huenda kukawa na mafuriko mbali na kuongezeka kwa magonjwa yanayosababishwa na maji.
For other users of this information, whatever you do and it is impacted by lack of rainfall or excess rainfall, is there something that you can do to ensure that you are safer?
Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.